Na taarifa zetu za NTV Wikendi, ambapo Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ameshauri serikali kuangazia zaidi jinsi taifa linazoweza kunufaika na mvua ya El Nino na mbinu mbalimbali za kuvuna maji badala ya kusukuma zaidi ajenda ya madhara yake na kuwatia Wakenya hofu. Akizungumza katika ziara ya maendeleo katika shule ya msingi ya Bungoma DAB, kaunti ya Bungoma, Wetangula alisisitiza umuhimu wa mvua hasa kwa wakulima, huku akisema vilevile kuna haja ya kuchukua tahadhari za kuhakikisha kama watakaoathiriwa na mafuriko wanastiriwa.
Tumeambiwa kuna mvua inakuja ambayo inaitwa El Nino. But those who are telling us about El Nino are only preaching the negatives about El Nino. Not every rain causes floods. Tujipange to benefit from El Nino. Wazazi ambao wana mashamba mlime, hii mvua ikija tupande mavuno. Wale ambao wako kwa serikali, harvest the water so that we use it for the next day. It is not every rain that is destructive.
Na mtazamaji.